Dozen Selection.
Leo ni siku ya pili, nazungumzia tarehe 13 Jumapili mwezi wa 3 mwaka 2022. Unafahamu tuko Dodoma maeneo ya Chinangali kwa ajili ya tamasha kubwa la muziki la Serengeti Music Festival. So bana, Dozen Selection tuliwaahidi kuwepo hapa kwa ajili ya kutoa updates za kila kitu ambacho kinaendelea. Mimi ni The Boy, unaweza ukasubscribe kupitia YouTube channel ya Dozen Selection. Nenda pale kasubscribe kwa ajili ya kupata updates kutokea hapa. Nimekutana na moja kati ya manguli kutokea kwenye mziki wa Bongo Flava ambaye amefanya vizuri sana akiwa na consistency nzuri kwenye game yake. Umeona bana eh? Amevaa kitu kinaitwa
Miziki ya miziki.
ambayo ile, kuna jina uliniambia ile mapema sana.
Ah, ile ilikuwa maalum. Bwana ongea na boss bwana.
Yeah. Anaongea na boss. Anaongea na boss. Unajua leo tuko naye, tutapiga naye story nyingi sana. Umeona bana eh? SSB kwenye kamera. Ngoja maliza. Dozen Selection tuko hapa leo ni siku ya pili, day 2 kwenye tamasha kubwa la muziki Tanzania linafahamika kama Serengeti Music Festival. Nimekutana na miziki ya miziki, mimi ni The Boy, tuko hapa. Kama hujasubscribe kupitia Dozen Selection, subscribe right now kwa ajili ya kupata updates kutokea hapa. My big big brother, mambo vipi?
Barabara kubwa, tuko vizuri.
Uko poa? Nani ambaye amedesign ili vazi? So, na utuambie pia linaitwaje? Maana
Halina jina, hili ni vazi tu kama vazi la kuwa presentable kwenye stage. Yeah. I designed it myself. With Dida Katona, my designer, Dida Kashona. Yeah.
Dida Katona.
Dida Katona, Dida Kashona.
Noma sana. Moja kati ya kitu ambacho sisi vijana tunafurahia uwepo tamasha ya Serengeti Music Festival kwa sababu limerudisha baadhi ya wasanii ambao tuliwamiss kwenye game kwa muda mrefu. Wapo wanaweza kawa hawafanyi muziki tena, lakini tumeweza kuwaona kwenye matamasha kama haya. Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na Serengeti Music Festival?
It's a mega platform. Ni platform kubwa na tunapata kukutana tena pamoja na wadau mbalimbali katika fani, katika muziki. It's good to be here. Honestly, yani ni jambo zuri kuwepo hapa kwa siku kama leo, siku nzuri kama hii. Yeah.
Umekuwa sio mtu wa kuonekana onekana sana kwenye matamasha na sehemu za waziwazi kwenye vitu kama hivi ambavyo watu wanaweza wakawa wanatamani kukuona pia. Ni kwa nini Banana huwa anadili na vitu gani?
Concert nyingi za kibongo bongo ujue bookings zinachelewa sana kufanyika. Hapa niko booked mpaka katikati ya Julai huko ya mwaka huu. Sasa concert za kibongo, concert wiki mbili zijazo mtu anakubook leo. Kwa hiyo naamini kadri tunavyozidi kwenda watu wanaelewa. Kwa mfano kama hii ya leo niko booked miezi 5 nyuma. Kwa hiyo hivyo hivyo taratibu. Tunaamini kwamba waandaaji wanazidi kujifunza na kama hivi. Yeah.
Kushare jukwaa na vijana ambao wana upcome kwenye game wapya kabisa. Ina kutengenezea kitu gani kwenye maendeleo ya game ya Bongo Flava?
Inaonyesha kwamba Bongo Flava ipo mikono salama. Ipo mikono salama miaka inavyozidi kwenda, lakini game kama game iko mikono salama, kwa maana kwamba kama vile unavyoona watoto wadogo wanazaliwa. You see the green veins and everything and you believe kwamba bado Mungu haja give up on the human race. Kwa hiyo Bongo Flava kama Bongo Flava itaendelea kuwepo kwa miaka na miaka because of that.
Tumeona kuna ujio wa tuzo kwa ajili ya muziki wakati na mirabaha, by the way.
Mirabaha pia.
Umepata mraba wako?
Ndio natakiwa ni ufuate na usubiri ujaejae kidogo.
Noma. Kuna chochote ambacho unaweza ukatoa kama comment kuhusiana na tuzo za muziki?
Ni jambo zuri kwa sababu linaongeza chachu ya kufanya vizuri, kujituma, yeah, it's a good thing.
Chochote cha kuwashauri wasanii wenzako?
Tufanye kazi, tufanye kazi, tuimbe vizuri basi.
Noma sana. Naitwa Banana Zorro, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana. Leo anapanda kwenye stage kuweza kujua performance yake itakuwaje, atafanya unyama upi. Endelea kuwa karibu na Dozen Selection kwa ajili ya kupata update, au sio bana eh? Shukran sana big big brother.